Maskini wengi wana viburi. Nataka nikuonyeshe mtego wa kwanza ni mtego wa kimaskini. Mtego wa pili ni mtego wa umaskini. Do you know kwamba watu wengi wenye kiburi ni maskini? Watu wa Mungu, mimi nimekutana na watu wenye hela sana lakini wanyenyekevu sana. Ukiona kajitu kana utu gari tuchecheche, tunyumba tuchecheche, amepangisha tukanyumba hapo na hapo, afa na vimba. Juaga hiki ni kimaskini ambacho kimeshika hela. Matajiri hawalingi. Matajiri. Unajua bwana, kuna tofauti kati ya kujibrag, ile kuonyesha kile ambacho Mungu amekupa. Hiyo sio kiburi. Matajiri wanajua kubrag. Yaani anaweza kanunua Rolls Royce, hapa akasema nimenunua Rolls Royce. Sasa hicho sio kiburi. Maskini anapenda tu kutuna. Utanifanya nini wewe? Ila hela hana. Kwenda zako wewe, lakini hana kitu. Huo ni umaskini. Kwa hiyo shetani hapo mwambie jirushe chini. Unanisikia? Alafu Mungu atakuagizia malaika zake waje akudake. Mikononi mwake imeandikwa, mikononi mwake atakuchukua utakuwa salama. Kwanza hilo andiko lipo. Shetani alinukuu andiko kwa usahihi, lakini unaona kabisa anampandia roho ya kiburi. Roho ya kiburi inatesa maskini wengi kuliko matajiri. Tunaposema watu wana kiburi sana, maana yake tunasema watu wengi ni maskini sana, kwa sababu kinachomfanya mtu aendelee kuwa maskini sana ni kiburi sana. Mtu ana kiburi sana atapigika sana. Mtu ni maskini na ana kiburi sana ataachwa sana. Waone wadada wenye kiburi hawaolewi. Wewe hujaona wadada ni wazuri, ni mrembo, anasema jamani, dada amekosa nini huyo? Amekosa unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu, hata kama una vyote unaachwa. Uwe mama, uwe dada, uwe kaka, ukikosa unyenyekevu huna mahali unaweza kwenda. Shetani alijaribiwa Yesu alijaribiwa na shetani. Alipojaribiwa akasema okay, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kiburi ni jaribu. Akatoka hapo ndo akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi amuru. Unasikia? Ona yeye anasema amuru. Anasema nisujudie, alafu nitakupa milki zote. Unaona milki zote, unaona fahali, unaona umaarufu, unaona vyeo, unaona pesa. Maana vyote hivyo shetani anavyo. Atakaowapata ni wale ambao hawana. Shetani hata kuchallenge kwenye fedha ukiwa unazo. Unasema ina maana Yesu hakuwa nazo? Yes. Unafikiri alienda kufunga mlimani na begi la hela? Mbona kama tunakuwa kama hatuna akili? Yesu alienda nyikani na begi la hela, watu wa Mungu. Pale hakuwa na Yuda wala hakuwa na Pilato. Pilato sijui ametokea wapi tena. Alikuwa yeye mwenyewe. Biblia inaeleza, inasema Yesu akataza. Unafikiri hakuona? Kwa sababu Biblia inasema akamuonesha vitu vyote kwa sekunde. Unapooneshwa magari. Hii ndio maana sasa mtu anakuwa yuko tayari kutoa kafara ya mama yake, yuko tayari kutoa kafara ya baba. Moja kati ya mifano nilitoa mifano ambayo imeleta watu wengi wame misunderstand vibaya, kwa sababu mentorship hataki, lakini wanataka vipande. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba shetani ana vitu vyote, lakini atakachotaka mikononi mwako ni damu. Na ndio maana usije ukaruhusu shetani akakupa pesa, kwa sababu fedha ya shetani na wewe mtabadilishana damu. Hakuna kitu kingine. Na wanaoingia kwenye falme za giza, usije ukafikiri wanawaambia kwamba mtaua. Unafika mahali ambapo anakuambia aidha tuchukue vyote au utoe kamchango. Kwa anaangalia vitu viishe au kutoa tukaroka mtu. Anaangalia ule umaarufu na ile mali, anaamua, anaua. Na pale anapoenda sio kwamba anaua mtu. Wakati mwingine anawaambia tuchukua kakuku, anachinja kakuku, akarushe, wanarusha. Fanya hivi, hivi, fanya hivi, hivi. Wengine wanaoza. Mmoja kati ya watu wamewahi kunifuata, anambia mtumishi, yani wewe una kitu cha Mungu, yani sasa mimi nikupe mchongo. Mchongo gani? Unaoza tu siku tatu. Siku ya nne unarudi Dar es Salaam una mihera. Kwa unaoza kwenye jeneza siku ngapi? Tatu. Alafu unarudi mjini una nini? Una pesa. Ndio maana usitamani vitu vya watu. Tamani kuinuliwa na Mungu wewe. Tamani kubarikiwa na Mungu wewe. Na nafikiri wale mliokuwepo kwenye ile series ya Unlocking Your Potentials, nilisema usipende sana kuchunguza hivi umefanikiwaje, fanikiwaje. Tafuta siri za kufanikiwa kwa Mungu mwenyewe, sio kwa wanadamu. Kwa sababu kila mmoja ana mbinu yake ya kufanikiwa. Namna ambavyo mimi nabarikiwa hapa, sio kwamba na wewe utabarikiwa hivyo hivyo. Unaweza ukajiambatanisha na hii neema, lakini Mungu atafanya kwako kwa njia nyingine. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen.